Warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nnasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'du, fa inna khayra alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi nar. Tumekutana tena katika kipindi cha Bulughul Maram, na itakumbukwa katika somo lililopita tulianza masala ya sujudu tilawa, sijida ya kisomo, tukianza na hadithi ya Abi Huraira kwamba anasema tulisujudu pamoja na Mtume katika surat Idha Samau Inshaqat, yani iliposoma ile aya wa idha quria alaihimul quranu la yasjudun, na katika sura Iqra bismi rabbik katika aya ya mwisho wasjudi waqtarib. Tukaona kwamba sujudu tilawa ni sijida maalum unaisoma, unaisujudu baada ya kusoma baadhi ya aya fulani, ima 14 au 10 au 11, ikhtilafu ya wanawachuoni katika hilo katika Qur'an, na kwamba hii inamuhusu msomaji na msikilizaji. Ama msikiaji anapita tu akasikia, husiki sana, japokuwa Abu Hanifa anasema wote wanapaswa kuiheshimu na kusujudu sujudu tilawa wakisikia hicho kisomo na yule msomaji au imamu kama atasujudu. Leo tunaendelea na hadithi ya 275 wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qal, Ibn Abbas Allah amuiradhi amesema, Swadi laisat min azaimi sujudi, Suratu Swadi si katika zile aya ambazo zina uzito katika kusujudu. Yani aya ya sijida inayopatikana katika surati Swadi si katika sehemu nzito za kusujudu. Waqad raaitu Rasulallah sallallahu alaihi wasallam yasjudu fiha, lakini nimemuona Mtume akisujudu baada ya kusoma aya ambayo ipo katika surati Swadi. Kwa hiyo katika surati Sad kuna aya ambayo inahusika na sujud, na hii hadithi katika Bukhari inaonyesha kwamba ile aya uzito wake wa kusujudu si kama hizi zingine, wa idha quria alaihim alqurani na zingine, lakini Mtume kashawahi kusujudu baada ya kuisoma hiyo aya. Kuna sura inaitwa Suratu Sad. Hivi hizi sura ambazo zimeanza na alhurufu almuqatta'a, Sad, Nun, Alif Lam Ra, Alif Lam Mim, Kaf, Ha, Ya, Ain, Sad, Hamim. Tafsiri yake nini hizi herufi? Kauli yenye nguvu zaidi kwamba Allah anajua zaidi makusudio ya hizi herufi, lakini kubwa ambalo analisema wanawachuoni, hizi herufi, hizi sura ambazo zimeanza na herufi zinaonesha atahaddi, challenge. Esh, Qur'ani ipo ikitumia herufi hizi ambazo mnazijua, alifu, be, jimu, nuni, swadi. Leteni yenu sasa, hamuwezi. Kwa hiyo kama Allah anawaletea challenge nun, swad, Kwamba hizi herufi ndio herufi hizi zinatumika katika Qur'ani. Nyimboni mnashindwa kuleta kama Qur'ani? Hamwezi. Kwa hiyo hiyo ndiyo maana au lengo kubwa la hizi herufi. Ama kauli ya kwamba sijui alifu Allah, lam, sijui Muhammad, sijui Jibril fanya au ni majina ya sura au, yani hoja kubwa, inna Allaha tahadda biha al-araba, Allah amewa challenge kwa hizi herufi wa Arabu. Kaannahu yaqul, kana kwamba Allah anawaambia innal qur'ana muallafun min hadhihi al-ahrufi allati ta'rifunaha, Qur'ani imetengenezwa na herufi hizi ambazo mwazijua. Sasa faatu bi suratin min mithli, leteni sura inayofanana na Qur'an. Wad'u shuhadaakum min dunillahi in kuntum sadiqin. Naam. Aliposema laysat min azaimi sujud, alazima allati ukida ala fi'li, yani kitu ambacho kimetiliwa mkazo kukifanya. Kwa hiyo sajida inayopatikana katika Sadi laisati mimma warada fi sujudi fiha amrun mujibun, si katika sehemu ambazo imekuja amri inayolazima kusujudu. Wa inama warada bisighati al-ikhbari, hiyo aya ya sijida katika Sad imekuja ikielezea kwamba Nabii Daudi alisujudu shukran lillahi azza wa jalla, kwa kumshukuru Allah. Kwa hiyo Mtume Muhammad akasujudu sallallahu alaihi wasallam iqtidaan bi, kumfuata Nabii Daudi. Yani masala ya uzito, azima na kinyume chake, kuna aya zimekuja kwa ukali kama hiyo, wa idha quria alaihimul quranu la yasjudun. Kuna aya zimekuja amri fasjudu lillahi waabudu, kama ile katika Najm. Hii imeelezea tu Nabii Daudi fakharra rakian wa anab, kasujudu kafanya hivi. Haijatoa amri, bali imeelezea Nabii Daudi alisujudu baada ya kadhia fulani. Kwa hiyo ndio maana sio azima, lakini Mtume Muhammad alisujudu. Naam. Kwa hiyo kiufupi, hadithi inaonyesha sijida ambayo ipo katika Sad si ya ulazima, haijaamrishwa kama zilivyokuwa zingine. Imekuja hadithi katika Sunan Nasai kwamba Mtume sasa sajadaha shukran lillah, kwamba Nabii Daudi alisujudu kumshukuru Allah na Mtume akasujudu kumfuata Nabii Daudi. Na hadithi katika Sunan Nabii Daudi Mtume amesema sajadaha Daudu taubatan wa nasjuduha shukra, Nabii Daudi alisujudu kwa toba, sisi tunasujudu kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa mazingira kama yapo hivi, fayambaghi an naqtasira fi sujudiha ala khariji sala, natakikana tuishie kusujudu kwa aya hii katika sura tu Sad nje ya sala, yaani nje ya sala tukisoma ile tusiporomoke kusujudu, kwa sababu sijida yake sio azima na si tupo ndani ya sala na kuna vitendo maalumu mle tusifanye, lakini nje ya sala tuweza kusujudu. Sasa taban hadithi inasema sijida iliyopo katika surati Swadi sio azima, haina uzito, haijatiliwa mkazo sana, na wanawachuoni wakaimiza ni vyema tukiwa tunaswali tukasoma hiyo sura tusisujudu. Ikitokea imamu akasujudu, nini hatima ya ile sala? Atahesabika ameongeza kitendo katika swala ambayo sio sehemu yake, au kwa sababu katika hiyo sura kimsingi sajada ipo, haina neno. Ikitokea mswaliji amesoma suratu Sad akapita katika aya ya sajada akasujudu, pamoja na kuwa ile sijida pale sio azima, hatima ya sala yake Imam Ahmad mashuhuri ya madhehebu yake, anna sujuda li ajli sajdati sad yubtilu salata. Katika madhehebu ya Imam Ahmad kauli yao maarufu kwamba sala inaharibika, na kuna kauli nyingine anasema hapana, kwa sababu ile ni sijida kama zingine, vipo na mtume amesujudu khalas.
Na ndio kauli sahihi ambayo hata Sheikh Abdurrahman Saadi amerajiisha, sala haibatiliki, sala haibatiliki, lakini kutokusujudu ukiwa ndani ya swala ndo vizuri, na ndio kauli raji biidhnillah, na huo ndo msimamo wa alimamu Shafi. Ndani ya swala umesoma swali usisujudu. Katika Fathul Bari Al-Hafidh asema istadalla ash-Shafi'i biqawlihi shukran ala annahu la yusjadu fiha fi salah lianna sujuda shukri la yushra'u fi salah. Kwa sababu imekuja katika Abi Daudi, Mtume anasema sisi tumesujudu kwa kumshukuru Allah. Lengo la kusujudu pale ni shukur, basi isifanyike ndani ya sala, sababu sijida ya shukuru haifanyiki ndani ya sala au haina sala. Yaani ile umepata habari njema unaanguka tu na sujudu, ile haina mahusiano na sala. Waqad sahha alhadithu bisujudi nabii sallallahu alayhi wasallam fiha kharija sala, imethibiti hadithi Mtume amesujudu nje ya sala. Lakini funzo lingine ambalo unalipata hapo ni kwamba anna almasnunati ba'dhuha akadu min ba'd, vitu vya sunna vingine vina msisitizo mkubwa kuliko vingine. Mambo ya sunna mengine akadu ashaddu taukidan, yana nguvu. Kwa mfano hizi aya zote zina sijida, lakini kwa mfano sijida iliyokuwepo katika Najmu ina nguvu kuliko iliyopo katika Swadi. Kwa hiyo vitu havilingani uzito, vingine ni vina uzito zaidi kuliko vingine. Kuna suna za ratiba, kwa mfano kablia, baadia, zina nguvu kuliko anafila almutlaqa, suna ya kiujumla tu. Witiri rakaa mbili alfajiri zina nguzo kuliko zingine. Mtume alikuwa aziache hadharan wala safara, awe nyumbani awe safarini. Sheikh Mujahid au al-Imam al-Mujahid al-Mufassir asema sa'altu ibn Abbas radhiyallahu anhuma an sajdati Sad, nilimuuliza Abdullah ibn Abbas ambaye ni mwalimu wake kuhusiana na sijida inayopatikana katika surati Sad. Ibn Abbas akasema umira nabiyukum an yaqtadiya bil anbiya, mtume wenu Mtume Muhammad Allah amemwamrisha awafate mitume alivyomwambia katika aya ya 90 ya An'am, baada ya Allah kutaja mitume karibuni 18 huku watilka hujjatuna, mbele akamwambia mtume ulaika alladhina hadallahu, hao tuliowataja Allah amewaongoa, fabihudahu muqtadi, fata muongozo wao. Kwa ndo maana mtume akasujudu kama alivyosujudu Daudi alayhi salam, kwa sababu ameambiwa afate muongozo wao. Tupate mapumziko, tutaendelea na hii maudhui. Hayakallah.
إلهي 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 وخلاقي إلهي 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 وخلاقي إلهي.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ali ajmain. Tuendelea na masala ya sujudu tilawa, na tuna hadithi kwamba aya ya sijida iliyopo katika surati Sad, sijida yake siyo azima, haijatiliwa mkazo sana, lakini mtume aliwahi kusujudu. Sheikh Abdullah ibn Muhammad As-Sudani katika tafsiri yake Kifayatu Ahli al-Imani anasema i'lam anna Allah lam yahki lana ma fa'ala Dauda mufassala bal satarahu alayhi fayajibu ala kulli muslim an la yakhudha fi illa ala ahsani al-makharij. Allah hajatuelezea kilichomtokea Nabii Daudi kwa mchanganuo mrefu, amestiri na si hatutakiwi kuzama ndani. Oh, Nabii Daudi sio alimpenda mke wa nani wa mfasi wake, akamweka mstari wa kwanza katika vita, mstari wa mbele ili afya amchukue yule mke, na hadha kalamun farigh, maneno ya kijinga.
Hayafanani hata sahaba kuyafanya, nahika an nabiyin, achilia mbali mtume wa Allah. Kwa hiyo si hatutakiwi kuzama ndani. Allah amezungumza kiufupi, tutosheke na hayo. Sisi tuyachukulie ala ahsanil makharij. Hivi ndivyo ambavyo unatakiwa umdhanie kheri Muislamu mwenzio wa kawaida, achilia mbali sahaba wa mimbabi aula, achilia mbali mitume ya Allah subhanahu wa ta'ala. Taib, hadithi nyingine katika masala ya sijida ya kisomo, An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam sajada fi an-najmi bin najmi. Ibn Abbas asema Mtume alisujudu sijida ya kisomo katika aya katika Najmi, fasjudu lillahi wa'budu. Naam, hadithi amepokea Imam Bukhari, hadithi ya 1077 71 katika Sahihu al-Bukhari. Kwa hiyo hadithi ipo wazi. Alhadithu fi mashru'iyatu sujudi tilawa lilqari. Kwanza inatuonesha kusujudu katika zile aya ambazo zimeelezea sijida ni jambo la kisheria, si uzushi, si kupoteza muda. Lakini pia hadithi inaonesha sijida zinazopatikana katika mufassal ni katika sijida za tilawa. Hii ni tofauti na msimamo wa Imam Shafi. Sijida ambazo zinapatikana katika zile sura ambazo ni mufassal, hii hazizingatii katika sijida za tilawa. Lakini hapa tunaona Mtume amesujudu sijida ambayo ipo katika Najmi, na Najmi ni katika sura mufassal. Bali imekuja katika Bukhari anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qaraa wan najm, Mtume alisoma wan najm fasajada, akasujudu, wasajada ma'ul muslimuna wal mushrikun, Waislamu wakasujudu na Mtume, hata washirikina wakashindwa kujiziwia, wakajistukia wamesujudu. Kwa hiyo ukituambia sijida iliyopo katika Najmi haizingatiwi, wakati Mtume mpaka wasokuwa Waislamu walivutwa wakajihisi wamesujudu bila ya kujijua, haitakuwa sawasawa kuiacha hiyo sijida. Naam. Al-Imamu At-Tahawi Abu Jaafar, huyu mwenye kitabu cha Al-Aqida At-Tahawiyya, Mushkili al-Athar, Maani al-Athar, mwanachuoni mkubwa wa Hanafia, yeye anasema tawataratil atharu anhu sallallahu alayhi wasallama, zimethibiti athari mbalimbali za Mtume bisujudi fil mufassal, kusujudu katika zile sura mufassal. Taib, tumegusia huko nyuma katika Najmi Mtume alivyosoma fasjudu lillahi waabudu, wakasujudu na Waislamu, washirikina wakasujudu. Ilikuwaje hiyo? Sababu ya washirikina kusujudu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, walivyosikia Najmi walichanganyikiwa na kile walichokisikia kutokana na kuangamizwa. Mwisho wa sura Najmi imeelezea namna Allah alivyoangamiza nyumati zilizopita huko nyuma. Allah akasema wa annahu ahlaka adan alula wa thamuda fama abqa wa qauma nuhin min qablu innahum kanu hum adlama wa atgha walmu'tafikata ahwa faghashaha ma ghasha fabiayi alai rabbika tatamara. Allah amewaangamiza Adi wa mwanzo, Thamudu hakubakisha kitu, watu wa Nuhu ambao walikuwa madhalim zaidi, wachupa mipaka zaidi, Allah amewashughulikia. Na wale watu ambao mji wao ulipinduliwa juu chini, watu wa Lut, Allah aliwashughulikia pia. Washirikina walivyosikia hizo habari wakachanganyikiwa. Mtume alivyosujudu wakajikuta hapo chini. Naam. Fahadhihi alqawari'u hiya allati akhafathum, ayo hivyo vitu vya kugonga nyoyo, hizo nyundo, hayo maneno ya kugonga nyoyo ndiyo yaliyowatisha. Fasajadu, wakajikuta wamesujudu. Naam, walahum mawaqifu mithlu, wana Matukio mengine yanafanana na hayo. Kuna mara nyingi tu wamesujudu sujudu bila kutaka walivyosikia Qur'ani. Kwa mfano Utba bin Rabia alivyomsikia Mtume anasoma Hamim Fussilat, Mtume akasoma mpaka akafikia fa in a'radhu faqul andhartukum sa'iqa mithla sa'iqati adin, wakiendelea kupuuzia waambie ninawaofisheni, sije mkapatwa na balaa ukelele, balaa kubwa kama lililowapata Adi na Thamudi. Alivyofika katika hiyo aya Mtume huyo Utuba amsaka bifamin nabi sallallahu alaihi wasallam, shika mdomo wa Mtume, kamziwia Mtume mdomoni. Wanashada uraim, akamtangazia udugu, bwana tafadhali Muhammad wetu na ujamaa, we ndugu yangu bwana, tusije tukaangamizana. Kamwambia bwana, kwa heshima ya udugu wetu mimi nayaacha kuendelea kusoma. Utuba akarudi kwa Makuraishi kinyume na uso alioenda nao, kadu uso umebadilika, amechanganyikiwa na alichokisikia. Akawapa nasaha, jamaa, huyu Muhammad mwacheni huyu, hivyo vitu anavyovisoma hivyo hatari. Hawakusikia. Hili ni tukio mojawapo la namna ambavyo walikuwa wakisikia Qur'ani wanaathirika. Sasa we Muislamu wa leo ndo kwanza unashangilia kama goli limeingia, ndo kwanza mtihani kwa kweli. Yaani sio kwa Muislamu anaogopa ujumbe wa Qur'ani, Muislamu ndo kwanza yeye ana ikhtilafu almawazin wa ikhtilafu almafahim, nasallallahu alafia wasalam. Hakimu ibn Hizam aliposikia maneno ya Allah, am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun, hawa wanaoleta kiburi na jeuri kwa Allah wameumbwa pasi na kitu au wamejiumba wenyewe? Mbona jeuri? Hawamjui muumbaji au wamejiumba wenyewe? Yamemuingia hayo. Arjafa minha wa huwa fi hali kuf, alitetemeka kutokana na hiyo aya, huku akiwa si Muislamu, aliingiwa na hofu. Kwa hiyo hichi ndicho ambacho kimewapelekea washirikina wasujudu wakati wanasomewa Esh An-Najm. Hiyo ndo sababu, hofu yao kutokana na ujumbe mzito wa kuangamizwa ambao upo mle. Sababu sio ile ambayo wanaisema azanadiqa na wengine waliodanganyika, sijui kuna kisa cha Gharaniki, sijui nini, visa vya ajabu ajabu, visa vibovu. Hapana, sababu ndo hiyo. Wengine wametungatunga visa baba walisujudu kwa sababu hii sijui alifanywa hivi. Ni vitu ambavyo dhaifa wa ghairu sahiha. Sababu kubwa, aya walizozisikia zilikuwa zinagonga nyoyo, zinatisha, wakajikuta wanaathirika na kusujudu bila kutaka. Naam. Hadithi nyingine katika kitab, hadithi ya 277 ya Zaid bin Thabit, anasema qara'atu ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an-najma falam yasjud fiha, nilisoma kwa Mtume, alinisomesha Mtume wa Najm. Mtume ndo alikuwa anasomesha. Mtume hakusujudu katika wa Najm. Kule amesujudu na Waislamu na washirikina walisujudu. Hapa maana yake kuna siku nyingine Mtume alikuwa akisoma aya za sijida hasujudu. Na tuliona huko nyuma hukumu ya kusujudu sio lazima. Abu Hanifa ndo anasema lazima kwa sababu Allah amewasema vibaya wasiosujudu, wa idha quria alaihimul quranu la yasjudu. Lakini kitendo cha Mtume ndo alioteremshiwa hizo aya, anazijua vizuri. Siku nyingine alikuwa anasoma aya hasujudu. Hii inaonyesha kwamba si lazima kusujudu, japokuwa ni bora zaidi. Mtume alikuwa anaacha kusujudu libayanil jawaz, kuonesha ruhusa ya kutokusujudu baadhi ya nyakati. Naam. Kwa hiyo hiyo hadithi ni dalili kwamba msomaji asiposujudu, msikilizaji pia yeye asujudu vile vile. Yaani wewe unasoma Qur'an unanifundisha mimi, au unasoma mimi nakusikiliza, au unaswalisha mimi maamuma wako, kama wewe usujudu na mimi sitakiwi kwenda kusujudu pale. Lakini pia hadithi kama tulivyosema ni ushahidi wa wazi kwamba sujudu tilawa si lazima. Ingekuwa lazima Basi Mtume angemkemea huyo Zaidi kuto kusujudu. Mtume alikuwa anasikiliza, hakusujudu. Naam, huyu bwana alikuwa ndo anasoma, Mtume anasikiliza. Huyu bwana hakusujudu na Mtume msikilizaji hakusujudu. Kwa hiyo kitendo cha Mtume kuto kusujudu kinaonyesha kama msomaji asujudu na wewe msikilizaji usujudu. Kitendo cha Mtume ikrar, kumnyamazia huyu bwana ambapo hakusujudu na Mtume hajamkemea lolote, ni dalili kwamba si lazima kusujudu. Wale wanaosema ni lazima kama Abu Hanifa wanaona labda hapa kuna dharura iliyotokea iliyowaziwia kusujudu na nini, lakini al-aslu adamu dhalik. Kwa hiyo ala kulli hal, jambo la kusujudu kwa kisomo ni jambo la muhimu kuonesha khudhu, tadhallul, lakini muda mwingine mtu anaweza akaliacha, hakuna dhambi katika hilo. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hiyo hadithi kasabiqihi, kama iliyotangulia, yenyewe inaonyesha mashuruia kwamba ni jambo la kisheria sujudu ya shukuri, kusujudu kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala unapopata neema fulani au linapoondoka tatizo fulani kubwa ambalo lilikuwa linakusumbua.